Ya akhi, e ndugu yangu, man anta alladhi manna Allahu alayya bika, wewe ni nani mpaka Mungu ameniletea kwa kuja kunusuru? Hii ni neema. Fadhahika, yule bwana akacheka. Fadhahika, akacheka. Sasa sana mtu ambaye una shida, kwa mfano tunaswali isha hapa, kila mtu hapa na balil insanu ala nafsihi. Kuna watu wengine hapa hata buku mbili hatuna mfukoni, kweli si kweli? Na kuna watu wengine hata hatujui nyumbani tunakula vipi, na kuna watu wengine tuna madeni hapa. Sasa tumesha swali, baada ya kuswali anatokea mtu mmoja tu from nowhere, salamu alaikum, wa alaikum salam, alafu anakushikisha mkono hivi. Akikushikisha mkono hivi kama kakushikisha gazeti la Uhuru hivi kubwa gumu, na unajua kabisa kwamba hii ni hela, alafu unaambia bwana nini, anambia jazakallah khair, wewe nenda, nenda zako bwana, anacheka, wewe nenda tu bwana. Unaweza kwenda kule chooni ukazihesabia chooni, tena uko chooni unaweza kusalia Mtume, Allahumma salli wa sallim, takbir. Unaweza ukapiga takbiri chooni, na ukija utazama unaona mzigo, bonge la mzigo, na ukiangalia amekutoa kwenye shida ile ile. Wewe unasemaje mwanangu hapo? Unaweza kule kule Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, chooni hapo huna dhambi. Si kama vile siku ya harusi, bwana harusi, mabwana harusi wote siku ya harusi wanakuwa mafala. Utakuta bwana harusi linacheka cheka tu na ana upanga hapa, si wanakuwa na majabia? Unamkuta ana jabia, sijui ana upanga, hamna lolote. Yaani unaweza kumwambia bwana, twenzetu chooni tujadili, tukifika nyumbani vinywa. Bwana harusi unaweza kumpeleka chooni siku ya harusi. Na mabwana harusi mnafahamu siku ya harusi wengi huwa hawaswali, huwa wamevurugwa. Ukienda kule kwa bi harusi unamkuta analia, unamuuliza unalia nini? Na mchumba umempenda wewe. Eti wanawake wanalia wali, huku mwanamke analia, kule bwana harusi fala, inakuwaje? Linacheka cheka tu. Ndivyo inavyokuwa. Sasa huyu bwana anasema fata'allaqt, wewe ni nani? Fadhahika, akacheka. Thumma qala, yule bwana akamwambia Muhammad ibn Humair, ala taarifuni, kwani wewe hunijui mimi ni nani? Qultu, nikamwambia Allahumma la, nasema Allah Allah, na hapa kwa jina la Allah sikujui. Qala ya Muhammad ibn Humair, akamwambia wewe Muhammad mtoto wa Humair, innahu lima kana bainaka wa baina alhayya, uadui uliokuwepo kati yako wewe na nyoka, ina maana nyoka amekufanyia ubaya. Wada'auta Allah ta'ala bidhalika ad-du'a, umemuomba Mwenyezi Mungu kwa ile dua. Kuna watu wengine wanasema Sheikh Rusaganya niandikie dua. Sikuandikii, nenda mwenye kasome. Wada'auta Allah, maana wengine watageuza kilingi hapa. Sikia. Wada'auta Allah bidhalika ad-du'a, umemuomba Mwenyezi Mungu kwa ile dua. Ulipoomba ile ya Latif ya Latif ultuf bi bilutfika alkhafi ya Latif illa kafaitani sharra hadhihi alhayya, ulipoomba ile dua, dajjat malaikatu samawati sab'i ila Allah, malaika wote wa mbingu ya saba wamepiga kelele, wamepiga kelele. Walipopiga kelele, faqal, Mungu akawaambia, wa izzati wa jalali, kwa utukufu wangu na uwezo wangu, raaitu biaini kulla ma fa'alat alhayyatu biabdi, nimeona uadui wote nyoka aliyomfanyia mja wangu baada ya yeye nyoka kufanyiwa ihsan, kufanyiwa wema. Wa amarani, ameniambisha Allah, wa ana, mimi unayeniona hapa, yuqalu li, mimi ninaitwa jina langu almarufu, mema. Mustaqarri, mimi malaika makazi yangu mimi, fi samai rabia, mimi ninakaa katika mbingu ya nne. Na Mungu aliniambia intaliqi ila aljanna, we malaika mbingu ya nne, wewe ambaye ndio unasimamia mema ya waja wangu wanapofanya mema kwa watu, kuwafanyia watu, nenda peponi. Wa khudh waraqatan khadraa, nenda kachukue jani la kijani kibichi. Walhaq biabdi, nenda kamuwahi mja wangu Muhammad bin Humair. Ndio akamuhusia, na tupate mazingatio, akaambia ya Muhammad, ewe Muhammad, alaika bistinai lmaruf, jitahidi kufanya mema, jitahidi kufanya khairat, jitahidi kufanya sadaqat, unayemjua usiyemjua, kakukumbuka hakukumbuka, fa innahu, hakika kufanya mema, kufanya mema, ukiwa na tabia ya kufanya mema, una tabia ya kufanya khairat, yaqi masari asu, mema, sadaqa.
Zinaziwia mabalaa, misukosuko, maradhi, vimbunga. Inakuwa ni kinga katika mali yako, kinga katika biashara yako, kinga katika familia yako, kinga katika afya yako, kwa sababu ya maarufu, sababu ya khairat na mema. Akasema wa in dayya'ahu almustanau ilayhi, hata yule aliyefanyiwa kama atasahau, lam yada inda Allah au lam yadi inda Allah azza wa jalla, akisahau aliyefanyiwa kwa Mwenyezi Mungu hayajasahaulika. Huyu amemfanyia wema nyoka akaokolewa sababu ya nini? Wema. Kwa hiyo tunapata fundisho gani ndugu zangu katika darsa leo? Tuishie hapa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan. Kisa hiki nimekipata wapi? Kisa hiki nimekipata katika kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya ya Imamu al-Hafidh Abu Nuaim Ahmad ibn Abdillah al-Asfahani rahimahullah, mwanachuoni wa amefariki mwaka 420, mujalladi wa 7, chapa ukurasa wa 282 ukurasa mpaka 283. Tabaa niliyoifanyia mimi muraja ambayo ninayo kopi nyumbani ni tabaa ya mwaka 2015, imechapishwa na Al-Maktabatu At-Tawfiqiyya. Hapa ndio tunapata fundisho kwamba ndio aliwaambia isma'u wa'u, sikilizeni na miazingatie haya. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wa kheri. Allah atujalie kufanya khairat. Allah atujalie kufanya khairat. Tujitahidi sana kufanya sadaka. Mnamwona huyo amenusuriwa, malaika kateremshwa kutoka mbinguni, mbingu ya nne, anakuja kumnusuru mtu. Na ndio maana Mtume akasema wajihu amwaj albala bisadaqa, yakabilini mawimbi ya misukosuko katika maisha yenu, kazi zenu, nchi zenu, familia zenu, wagonjwa wenu, kwa kutoa sadaka. Mtume akasema sanaiul ma'ruf, ukiwa na tabia ya kufanya mema, hata kwa buku, hata jero, hata mkate,